Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwenye Champions League tunawakilishwa pia na Young Africans ambao jana walicheza mchezo dhidi ya CR Belouizdad, ruhusu mabao 3-0, lakini wakiwa na possession kubwa zaidi kuliko wapinzani ambao walikuwa wakicheza nao. Changamoto ya Yanga jana ilikuwa ni nini? Kwamba kocha alishindwa kutafsiri mpinzani vizuri.
Hiyo nayo ni kitu kingine, naweza nikasema approach ya mwalimu ndio iliweza kwenda kwa sababu ukiangalia kwenye kubeat rhythm ya mchezo, mimi nilitegemea labda watakuwa down kutokana na situation za kuunganisha ndege kutokwenda kwa pamoja, lakini Yanga hawakuwa hivyo. Mara nyingi kwenye kukimbia walikuwa ni timu ya kwanza, possession wise kufika kwenye eneo la mwisho walikuwa wanafanya hivyo, lakini mbele kwenye kutengeneza nafasi zao hawakuzitumia. Lakini timu waliokuwa wanacheza nayo walikuwa ni killers, ni watu ambao wametengeneza nafasi chache na zote wamezitumia, wakati Yanga wametengeneza nafasi nyingi na wameshindwa kuzitumia. Kwa hapo unakuja kuona kitu kimoja ambacho unakiona na kwenye research yangu ndogo wakati naelekea kwenye mchezo, kwa namna ambavyo niliangalia ile timu kwa mechi ambazo walikuwa wanacheza, mechi ya nyuma yake tuna JS Kabylie wamecheza dakika 90 plus wakafunga goli lao la ushindi 1-0. Yanga jana wamemfunga kwenye plus 2, yani 90 plus na 45 plus. Ukienda kurudi nyuma unakuja kukuta wana mechi nyingi wanashinda kwenye wakati huo, wakati ambao wewe consciousness yako inashuka kwa kuamini kwamba hapa sasa hivi labda tunaenda mapumziko, ndio wakati ambao wao wanakuletea shambulizi kubwa. Hapa ndio unajiuliza ikitokea, kwa sababu hizi timu zimedevelop, zina analyst ambao wanafanya hizi kazi na naamini wanawapa information coaches. Kwa goli la pili waliofungwa Yanga, ilitokea situation ya wawili dhidi ya wawili kwenye dakika 45 plus. Ni wakati ambao hawa jamani bora, hawa ni mabingwa wa Algeria, wanacheza Algeria na ni mabingwa kwa nyakati hizi za karibuni, wamekuwa wakipata ubingwa mara nyingi. Wanacheza Champions League, wamekuwa wakiwakilisha vizuri. Kutoka tu kwenye nchi kama Algeria, step ni kubwa kwa sababu ni watu ambao wamedevelop kisoka, inamaanisha kuanzia facility, aina watu, coaching zao wako level ya juu sana. Unapoenda kufanya upembuzi wako yakinifu ukagundua ni wako bora kwenye wakati fulani, kwenye huo wakati ukifika lazima muambiane, jamani, muda ndio umefika, lazima tuwe awe, ndio kitu kilichotakiwa. Sasa Yanga wamekuja kufungwa kwenye wakati ambao wale wako bora, Yanga wako pungufu kwenye eneo lake. Wanakuwaje pungufu kwenye eneo lao wakati ambao wanaongeza? Yani mlikuwa mnaongozwa moja, mnatakiwa kwenda ndani vyumbani, mwende kwa nani. Kwa hiyo unakuja huo wakati watu hawajakumbushwa, watu walikuwa wanapishana nao tu kama kawaida. Wameenda yani timu kwa idadi kubwa imeenda, wale wamekuja ku attack. Shambulizi zimeanzia katikati, situation ikawa imebaki ya Job pamoja na Baka. Sio fullback wa kulia wala kushoto ambaye alikuwepo, kwa sababu walikuwa wanatakiwa kuongezeka eneo la juu. Kwa hiyo hapo mimi naweza nikasema approach, lakini vile vile namna ya kujaribu kumjua vizuri mpinzani wako na wakamwataka. Goli la tatu pia wamekuja kufungwa vipi? Tayari 2-0 imefika 90 plus. Kabla ya lile goli kocha alionyeshwa pale, alikuwa ni kama anaamsha morali ya watu, jamani tupambane. Labda ilikuwa yeye anataka tupate angalau goli ili tupunguze hii margin ya goli mbili, kwa sababu ni kwenye kundi. Sio kwamba away goal ina msaada, mtu asinitafsiri tofauti. Kilichokuwepo ni kwamba tayari pale unaenda una negative 2, ungefunga moja inamaanisha ungekuwa na negative 1, ungekuwa umesha score. Labda alikuwa anataka hicho, lakini kwenye huo wakati ndio akaja akafunga goli la tatu. Kwa hiyo unaona kama vimetokea vitu viwili ambavyo wale kwa ubora wao ndio wamekuwa wakivifanya mara nyingi, inamaanisha hakikufanyika research ya kutosha kuhusiana na wao. Na mimi kingine nilikuwa naona ni issue tu ya kujaribu kuwa angalia unacheza nao vipi, kufunguka, kuwafuata, ndio hivyo. Mwisho wa siku umenitajia takwimu hapa, lakini wao wamepata matokeo ya 3-0, wako top of the group. Na kwa aina ya lile kundi, lile ni kundi gumu sana, yani ni kundi ambalo lina Ahly, lina CR Belouizdad, alafu lina Yanga, alafu lina Medeama. The only team ambaye kila mtu atakuwa anamtamani ni Medeama. Hawa wengine wote ni top notch teams. Huyu bingwa wa Algeria, huyu bingwa wa Misri, huyu bingwa wa Tanzania. Katika hizi nchi tatu hapa nani ni weak kwenye hizo? Unamuona Yanga. Kwa nini usiwe na tahadhari? Inawezekana una ubora kwa sasa hivi hivi, lakini kwa maeneo anayotoka huyu kama anaweza kuwa bingwa kwenye nchi kama Algeria, sio mtu wa kumchukulia poa. Kwa hiyo Kwenye hizo nyakati yeye alitakiwa kujua kwamba mimi natakiwa niweke heshima hawa. Inawezekana ukawa kama kocha unatamani ngoja niende nikawaonyeshe, kwa sababu hapa nishawahi kuwepo na timu ambayo ni bora inacheza vizuri, lakini wao nao wana advantage kwa sababu wako nyumbani. Ukiangalia timu yao haikuwa na wachezaji wengi ambao walitoka, wakati wewe una struggle na kuunganisha ndege na wachezaji ambao wanatumika kwenye mataifa tofauti tofauti ya timu zao, wao walikuwa nyumbani wengi wamebaki kwa sababu wachezaji wao ni wachache tu ambao wako kwenye timu ya taifa ya Algeria.
Kwa namna hiyo umezungumza kwamba Yanga wametengeneza nafasi lakini wameshindwa kuzitumia. Unaweza ukasema Yanga ina shida ya striking force na Gamondi anataka kufanya jambo kubwa zaidi kwenye dirisha dogo hili la usajili.
Hapana, Yanga wana shida kwenye hilo eneo kwa sababu ukichukua takwimu za mechi zilizopita wamekuwa wakizitumia nafasi zao wakifunga. Wao wanasema una shida na namba 9, lakini inategemea na mwalimu anataka timu ichezeje. Kwenye timu ligi kuu Tanzania saizi kuna mizunguko 10. Timu ambayo imefunga magoli mengi ni ipi? Ni Yanga. Na kuna timu ambazo ziko, ukiangalia kwenye score sheet ya top scorers pale, ukitafuta watatu, Yanga inaweza ikawa inatoa wachezaji wawili. Kwa kama kwenye kufunga hivyo imetokea tu jana, ilikuwa ni labda ubora wa wapinzani, namna ambavyo wanataka sababu mmemwangalia golikipa namna ambavyo walikuwa wanampima. Yale kwenye mechi zetu zingine hivi tunahesabugi magoli, shoot la Mudathir Yahya, angalia nafasi ya Clement Mzize, angalia shoot la Maxi Mpia Nzengeli. Golikipa amefanya kazi yake. Ni golikipa ambaye kama unakumbuka sisi tunafuzu AFCON, yeye ndo alipewa nafasi ya kucheza ile mechi ya bila bila na Algeria. Naye ni mmoja kati ya watu ambao walikuwepo. Kwa hiyo ana uwezo mkubwa, ana sifa zake na alifanya kazi yake. Kwamba wao waliwajaribu kuwapush wakawaonyesha sisi tuko hivi, lakini walikuwa na mtu ambaye katika on target zilizopigwa kwake aliweza kudhibiti. Tofauti na Yanga kwamba kwenye on target zilizopigwa kwao wao walifungwa.
Asante sana James.
Shukrani.
Yes, alikuwa ni JAMES SAMWEL, mchambuzi wa soka, akitupa tathmini ya michezo miwili ya ligi ya mabingwa barani Afrika, akianza na mchezo wa Simba dhidi ya ASEC Mimosas na tukamalizia na mchezo wa Yanga dhidi ya CR Belouizdad ambao Yanga alipoteza nyumbani kwa mabao 3-0. Simba amepata sare nyumbani ya bao 1-1, bao la penati la Saido Ntibazonkiza ndio ambalo Simba amepata leo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ambapo umechezwa mchezo. Mimi ni Sports Lady Diana Songa, nyuma ya kamera ni Hatibu Mgeja. Amenifanya mimi na James mmetuona vizuri, lakini pia sauti zetu mmezisikiliza vizuri. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa upande wa YouTube kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, burudani pamoja na taarifa nyinginezo za kisiasa na za kijamii. Upande wa Instagram tufuatilie kupitia Mwananchi Official, huko utakutana na taarifa nyingi sana za kisiasa pamoja na kijamii. Michezo zaidi kwa upande wa Instagram tufuatilie kama mwanasport_tz, utapata taarifa nyingi za kimichezo kule.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.